Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumzia dalili za kufungwa kichawi haswa kwa mwanamke ama mwanaume. Na dalili ya kwanza ni mwanamke kufunga hedhi. Dalili ya kwanza ni mwanamke kufunga hedhi na kuhisi maumivu makali wakati wa tendo la jimai. Dalili ya pili, miguu, kiuno, mgongo pamoja na ganzi mwilini. Hivi vyote ni dalili kwamba wewe umefungwa kichawi. Na dalili ya tatu, kuto kuhisi starehe ya tendo la ndoa kwa wanawake. Na dalili ya nne ni maumivu ya tumbo na kuwaka moto mwilini au baridi na mwili mzima. Lakini dalili ya tano ni kutembea vitu mwilini na kuna vitu vinachoma choma, kwamba wewe utakuwa umefungwa hedhi. Dalili ya kufungwa hedhi au dalili ya kufungwa kichawi au dalili ya kuchezewa ni dalili hiyo hapo. Sasa kama wewe utahisi kwamba umechezewa na dalili hizo za kichawi, utachukua dawa inayoitwa Ausajal Ahmar ambayo tunaita mwamba mji Ausajal Ahmar. Utachukua mti na mizizi yake, utachukua mti huu mizizi yake, kisha utachanganya na ubani dhukura kwa mtu aliyefungwa uchawi, kwa mtu aliyefungwa uchawi na dalili zake. Utachukua mwamba mji alafu utachukua na ubani dhukura. Ukishachukua na ubani dhukura, kisha utachemsha. Ukichemsha mwamba mji na ubani dhukura, basi kama utakuwa unajua kusoma Qur'ani utampa mtu akusomee ruqya, na kama utakuwa hujui kusoma Qur'ani utamtafuta mtu akusomee, na kama utakuwa unajua utasoma mwenyewe aya za kuangamiza mashaitani, mfano watabau ba'da billahi minash shaitani rajim watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleimana walakina shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Utachukua mwamba mji na ubani dhukura kwa ajili ya kuchemsha. Na ukishachemsha hizi dawa, nini kinafuata? Mwamba mji au sajal ahmar pamoja na ubani dhukra utachemsha, alafu utasomea rukia. Rukia ni aya za kubatilisha mashaitani na kuwachoma zile aya ngumu za Qur'ani. Sasa je, kama umefungwa uchawi, mwamba mji pamoja na ubani dhukra unafanyeje? Alamsiki na Mungu akubariki. Endelea kunitafuta Sharifu Majini.